Naam, tukielekea katika kaunti ya Nakuru ni kwamba watu walio na ulemavu katika kaunti hiyo wanatoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ifanye mipango ya kutosha ili kuhakikisha chaguo lao la viongozi limeheshimiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Wanataka kuwekwa kwa vifaa katika vituo vya kupiga kura vitakavyowawezesha watu walio na ulemavu wapige kura bila kutatizika ili kuwapa motisha wengi wao wajitokeze kupiga kura.
Huko Bahati wakati wa kikao cha ushauri kilichohudhuriwa na watu 850 walio na ulemavu, mdhamini wa watu walio na ulemavu katika eneo la Nakuru Kaskazini, John Mbugua, alikariri kwamba miundo msingi ya kupigia kura haijakamilika na inawanyima fursa ya kushiriki kikamilifu katika masuala ya uongozi.
Sisi ndio tunahitaji kupewa nafasi sisi walemavu kusema tunahitaji mama huyu, tunahitaji kijana huyu na tunahitaji mzee huyu. Kila polling station itengwe kando booth ya wale ambao ni walemavu ili wasisukumane kwa laini.
Matamshi ya Mbugua yaliungwa mkono na Muthoni Macharia na Steven Muturi ambao walihimiza kuwekwa kwa vifaa vya kuwawezesha watu walio na ulemavu kupiga kura bila kutatizika.
Then walemavu wataweza kujua haki zao na wengi watakubali wataenda kujikubali.
Mimi ningeomba walemavu wapewe nafasi ya kwanza, akikuja asipange laini, awe akipita anaenda anapiga kura.
Kikao hicho kiliwaleta pamoja watu walio na ulemavu wa aina mbalimbali ili kujadiliana kujiandaa kwao kwa uchaguzi mkuu ujao, kunufaika na kambi ya matibabu bila malipo na kutokea vifaa vya aina mbalimbali.